Broadcasting live from Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's hear news headlines. Fountain Gate Dodoma Secondary hosts Form 4 graduation this week. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of self-confidence. And in sports and entertainment, Fountain Gate Princess are back in Premier League actions. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happen inside and outside the Fountain Gate Academy. Your anchor is Jumaisa Amur. Welcome. Fountain Gate Dodoma Secondary School is going to host Form 4 graduation this week. Hadija Kasongo has more information.
Following Form 4 graduation ceremony this week at Fountain Gate Dodoma Secondary School, students from other class sent special message to their brothers and sisters.
First of all, I would like to thank God for giving us this good opportunity to celebrate our dear brothers and sisters graduation ceremony. I would like to congratulate them for their long journey since primary level until all level education from Form 1 to Form 4, because they should thank God because not all people have get this opportunity to be congratulated to finish their O-level education. So I would like to advise them that this is not the over of education. There are still other level of education like A level, which is advanced level, college. So they should keep fighting, they should keep studying hard, and they should keep chasing their dreams.
My name is Nasco Fabian Wenga. I'm in Form 1 in Fountain Gate Secondary School. I'm here to say that Form 4, they will be having their graduation ceremony, which will be take place in 12th of October in this week. It will be on Saturday, I think so. So we'll be congratulating them for their graduation.
I thank God to get this opportunity. On this week, on Saturday, 12th of October, Form 4s of Fountain Gate Secondary School, they're going to have graduation ceremony. I'm your host, Hadija Kasongo, FGA TV.
Thank you very much, Hadija Kasongo, for the details of the news. Fountain Gate School's director has revealed on the improvement of transport sector in the schools. Indial Sadiki reports more.
It was during fifth graduation ceremony at Fountain Gate Dodoma hosted last week. The director of Fountain Gate Schools, Mr. Jafet Makau, explained how they have improved the transportation sector.
Dola 400,000. Fedha zile zimechelewa kidogo kuja, lakini sasa tumeanza kuona matunda. Fedha zile zimepelekwa kwenye project ya mabasi. Kutoka na fedha zile tumepata mabasi 17 ya kusaidia huduma ya usafiri kwa wanafunzi wetu. Mabasi 8 yameshawasili na yameshaanza kazi. Mabasi mengine 9 yako njiani, kabla ya mwisho wa mwezi wa 11 yatakuwa yamefika, na naamini itaimarisha sana kwenye eneo letu la usafiri.
This is how Fountain Gate Academy shows much consideration on important sectors as transportation. India Sadiq, FGA TV.
This news gives us time to get a short break. When we come back, we will continue. But keep following us on our social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FJ_TV.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia.
Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Dear viewer, we're back. Thank you for continuing to be with us. And now it's time for Je Wajua. Do you know how Form 4 students at Fountain Gate Dodoma Secondary welcome parents and guardians for graduation ceremony? Watch this carefully.
Hii ni mahafali ya sita, mahafali ambayo itafana kuliko mahafali zote Fountain Gate. Hajawahi tokea mahafali nzuri kama hii katika mahafali zote shule za Fountain Gate. Hii itakuwa mahafali ya kwanza kwa mahafali nzuri, na mahafali haya yatatengenezwa na uwepo wa mtu mmoja tu. Ili mahafali haya yawe mazuri, uwepo wa wazazi utatengeneza mahafali haya kwa mazuri.
Ndugu mzazi, twakuhitaji sana uwepo wako siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 10 katika viunga vya Fountain Gate Secondary.
Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji wa Fountain Gate FGA TV, na kukaribisha kwenye mahafali haya.
Nakumbusha tena, usisahau ni tarehe 12 ya mwezi wa 10.
Wewe mzazi na mimi tutaifanya mahafali haya kuwa mazuri. Karibu.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, today we'll highlight the significance of self-confidence for students.
Hello there, my name is Tariq Mohamed Banka. I'm in Form 1, Class D. Here I'm going to talk about a child should trust him or herself. So the one importance of a child to trust him or herself is when doing examination, should trust his or her answers without being taught by another child. There's some child who they want you to get some question wrong and they must get right so that they can pass you. So that is one of my points. It's offer you to argue in some students by some subjects, like when you trust in your subject, like you want to study science, so you should trust yourself so that you can reach your career and you can be a professional.
My name is Jermaine Banazur. I'm in Fountain Gate and I study in Form 1, Class D. I wanted to talk about how students should believe in themselves. My first point is that it helps to understand much more things than the way you understand at the last time. And my second point is it helps to acquire different skills in order to develop your talent.
FGA TV viewer, let's get a short break. When we come back, we'll join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Uongozi wa Fountain Gate Elite Pre and Primary School unapenda kukuarifu ewe mzazi, mlezi, ya kwamba sasa tumeanza kufanya usaili wa wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule yetu kwa mwaka 2024. Usaili ni kuanzia middle class, pre-unit, grade 1 mpaka grade 6. Usaili utafanyika tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2023 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 9 alasiri hapa hapa shuleni Fountain Gate Elite Pre and Primary School iliyopo Ihumwa, Dodoma. Kwa maulizo zaidi tupigie kwa simu namba 0767 277 691 au 0719 821 562. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Thank Thank you so much, Rumaisa Amu, for giving me this opportunity to inform the FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abraham Kondo. You're welcome. Fountain Gate Princess are back in action for 2024-2025 Women Premier League season. Yuna Victor Kizito has more information.
It is the first match for the season 2024-2025 for Fountain Gate Princess, and they have faced 2-1 defeat from Siasia Queens of Iringa. After the match, both coaches explained their views for the match.
Kwanza sisi tunashukuru mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumekuwa na upinzani ambao unafanana. Wenzetu wamecheza kwa muda fulani na sisi tumecheza kwa muda fulani, lakini kupoteza mchezo wakati ukiwa pia unatafuta nafasi na kupoteza nafasi, timu inakuwa na promising quality, sio? Kwa hivyo ni timu ambayo inaonyesha bado iko vizuri, tunaweza tukafanya vizuri. Hii ni ligi kuu. Ligi kuu haina kiwanja cha nyumbani wala ugenini. Wao wametufunga hapa na sisi tunaweza tukafunga kwao, na wengine pia tunaweza tukafunga hata kwao pia. Hii ni ligi kuu. Sifikiri sana kwenye historia kwa sababu watu wa mpira wakubwa waliotangulia wanasema historia iko hapo ili ivunjwe. Kwa hivyo mimi siamini katika historia isipokuwa ni masuala ya quality. Mpira una weakness na strong point, kwa maana udhaifu wa timu yako na mpinzani na wapi umekuwa imara. Wenzetu wametumia makosa yetu sisi kwa sababu central defender wetu walikuwa mara nyingi wanacheza eneo moja kwa watu wawili. Wametumia nafasi hiyo, wameweza kupata magoli. Toa goli la kwanza ni position kama hiyo, goli la pili kama hivyo. Sisi tumekuwa tuna struggle kutafuta magoli magumu, then tunafungwa magoli mepesi. Kitu kikubwa ni kufanyia marekebisho ili mchezo ujao tuweze kuwa wazuri zaidi.
Kwa kweli siri ya mafanikio sisi kwa kuwa tulishiriki hii hapa ngao ya hisani, nadhani tulikaa kambini mapema kidogo. Kwa hiyo na changamoto ambazo tumezipata na purukushani ambazo tumepata kwenye ngao za hisani kidogo zimetusaidia kutuimarisha kidogo. Tulipata nafasi ya kuona mapungufu ya timu yetu hapo sehemu gani, tukafanyia marekebisho kidogo, ndo siri ya mafanikio ambayo kidogo tumeipata. Msimu huu tutajitahidi, maana tunajua kwamba tutakuwa tumeonyesha ubora. Kwa hiyo watu wengi sasa watakuwa wanatutolea macho. Kwa hiyo na sisi tutajitahidi timu yetu tuiboreshe zaidi, tumalize nafasi ile tuliyomaliza mwaka jana, au ikiwezekana tupate nafasi zaidi ya ile tuliyomaliza mwaka jana.
The first league action is not good for Fountain Gate Princess, but they hope to come back stronger. Junior Victor Kizito, FGA TV.
Thank you so much, Junior Victor Kizito, for the information. After a one-week break, Fountain Gate FC get back in NBC Premier League preparation. Abdulwahid Zulu has more information.
Full energy from players is what expected after 1 week holiday for Fountain Gate FC. The holiday was special for them as it offered them the time to rest before continuing with NBC Premier Leagues. This October, Fountain Gate FC will face KMC and Singida Black Stars in progress of NBC Premier League. Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
Thank you so much, Abdulwahid Zulu, for the information. Fountain Gate FC have reached an agreement with Spokes Academy for cooperation. Ethan Max, give us more details.
The desire of Fountain Gate to give out a chance for their players to another level with abroad opportunities. It seems to be in right way as they proceed to expand their cooperation. This week, Fountain Gate FC announced the cooperation with Spokes Academy from Spain as a part of the plans which have announced early this year. The process for agreement has powered by Shadaka Sports Agency. Ethan Max, FGA TV.
Thank you so much, Ethan Max, for the details. And here is the end of our sports and entertainment news. My name is Abraham Kondo, and now I return you back to Rumaisa Amur. Thank you, Abraham Kondo, for sports and entertainment news. Before concluding, let's review news headlines. Fountain Gate Dodoma Secondary host Form 4 graduation this week. In Chambuzi Yakinifu, understand the importance of self-confidence. And in sports and entertainment, Fountain Gate Princess are back in Premier League actions. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I'm Rumaisa Amur. Goodbye.
Uongozi wa Fountain Gate Schools Tanzania unawatangazia nafasi za masomo kwa shule ya Fountain Gate Academy Morin Memorial School iliyopo Mkundi, Morogoro. Ni shule ya awali inayochukua watoto kuanzia umri wa mwaka 1.5 na kuendelea. Piga simu namba 0745 890 902. Pia Shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Morogoro iliyopo Kihonda Airport. Usaili wa kujiunga na shule unaendelea. Piga simu namba 0745 998 877. Bila kusahau shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Elite iliyopo Ihumwa Dodoma. Nafasi za kujiunga na shule zipo. Piga simu namba 0719 821 562. Na kwa wakazi wa Mwanza, Fountain Gate Mwanza Secondary School inawakaribisha wanafunzi wote waliomaliza elimu ya msingi na wale wote wanaotaka kuhamia. Usaili unaendelea. Kwa mawasiliano piga simu namba 0749 210 007. Kumbuka, shule zote hizi za Fountain Gate zina mazingira mazuri na rafiki kwa wanafunzi. Mlete mwanao kwenye shule za Fountain Gate apate elimu bora na kuendelezwa kipaji chake. Fountain Gate Schools, the fountain of knowledge, wisdom and talent.